Ujumbe wangu wa leo unaitwa kuielewa neema na kweli. Nafahamu kwenye matangazo tumeona kwamba Yesu amejaa neema na kweli, ndio tunakwenda kuzungumzia. Sawa? Yesu amejaa neema na kweli, lakini sasa tuielewe hii neema na kweli ya Kristo. Haleluya. Yesu amejaa neema na kweli. Sasa tuielewe hii neema. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Kama umeshika Biblia yako tafadhali na kuomba usimame au unyanyuke tuweze kusoma maandiko wote kwa pamoja, halafu tutaketi. Yohana Mtakatifu 1. Jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati wa neno. Ninakusihi saa hii na wakati huu mafunuo ya Roho Mtakatifu yakuweko mahali hapa. Mimi siwezi kuwagawia kitu isipokuwa wewe unataka kuwagawia kitu. Asante Baba kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu mwema, ni mwalimu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, akili zetu ziko wazi kuelewa na mioyo yetu iko wazi kusikia. Unaweza ukaketi alafu itakuwa vizuri. Tumesoma pale, huyu ni Yohana anaandika hapo, lakini pia ukisoma Yohana 2:23 hadi 25 inasema hivi: hata alipokuwako Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Hebu sema aliwajua wote. Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za wanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Sema alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Now let me tell you something. Nataka nikuelekeze kitu hapa. Tumeona hapa mwanzo Yohana anazungumzia kwa habari ya huyu mtu ambaye alifanyika kuwa nuru. Nayo nuru hii ilikuwa ni nuru ya watu. Alikuja ulimwenguni na waliokuwa wake hawakumpokea. Lakini wote waliompokea, anasema walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana, na ndio wale wanaoliamini jina lake. Alafu anasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu sisi, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na hapo mbele anasema kwamba hakuna aliyemwona Mungu isipokuwa Kristo aliyetoka kwa Baba, na ndiye anaweza kumfunua vizuri kusudi la Kristo kuja. Tunafahamu kwamba tumeshajifunza habari ya ufalme, kwamba Yesu Kristo alipokuja alikuwa anahubiri habari ya ufalme, lakini it's impossible kuhubiri habari ya ufalme pasipo kumzungumzia mfalme ni nani. Huu ufalme ninaozungumzia una mfalme, na mfalme huyo Yesu Kristo alisema ni Baba wa mbinguni. Alikuja kumfunua Baba, alikuja kumwonyesha Baba kwa watu. Haleluya! Na ndio maana anasema hakuna aliyemwona Baba isipokuwa mimi niliyetoka kwa Baba.
Na ndio maana na uwezo wa kumwelezea vizuri kuliko mtu yoyote. Mwanafunzi mmoja kuna wakati akamuuliza Yesu kwamba utuonyeshe basi Baba. Akasema nimekuwa pamoja nawe wakati wote na hata usifahamu. Ukiniona mimi umemwona nani? Baba. Kwamba mimi ni mfano halisia, ni utukufu wa Baba kwenu nyinyi. Matendo ninayoyafanya mimi siyatendi mimi, bali Baba anayatenda ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Kristo, alikuwa anashuhudia kile ambacho Baba anataka akifanye hapa ulimwenguni. Amen. Lakini somo letu limejikita katika kuitambua kweli ya Mungu na neema yake. Maana Yesu, Biblia inasema kwamba amejaa neema na kweli. Sasa ipo msingi sana, I mean ni kitu cha msingi sana kuifahamu vyema neema na kuifahamu vyema kweli. Kristo ni neema, Kristo ni kweli. Kristo is the balancing of grace and truth. Yeye ndiye anayefanya uwiano kati ya neema na kweli kiuhalisia. Sasa kimaisha ya kawaida, mara nyingi watu wengi tunafahamu kweli za watu. Ni rahisi sana kuifahamu kweli ya mtu ukashindwa kuachilia neema kibinadamu. Hallelujah. Let me show you an example. Unapoyafahamu madhaifu ya mtu, unapomjua Amy kiundani yukoje, unapomfahamu mama yako kiundani yukoje, baba yako kiundani yukoje, mtoto wako kiundani yukoje, mwanao kiundani yukoje, kuna wakati unaweza ukamnyima neema yako kibinadamu. Sawa? Kwa sababu gani? Let me tell you something. Unapofahamu kwamba Amy ni mwizi, kuna wakati umwachii vitu vyako kwa sababu unaijua halisia yake kwamba ana wizi ndani yake. Unapofahamu ukweli wa kwamba huyu mtu ni tapeli, muda mwingine inakuwa ngumu kumkabidhi hata fedha zako kwa sababu unajua huyu hata ni tapeli. Na ndio maana kama uko na mtoto, kama umebarikiwa watoto, kuna wakati unapomjua mtoto wako unajua mtoto wangu huyu bana nikimpa pipi hapa wengine hawapati. Unaijua kweli ya mwanao. Kwa kuna muda utamnyima yeye kwa sababu unajua kwamba nikimpa atazikumbatia mwenyewe. Unaifahamu kweli yake. Sawa? Yaani unajua kiundani kinaga ubaga kwamba huyu mtu yuko hivi. Lakini sasa tunataka tujifunze kupitia Yesu Kristo ambaye ndio kiongozi wa maisha kwetu. Trust me, hatuna cha kukupa cha kukufundisha zaidi ya kukuambia habari za Yesu. Sina cha kukufundisha na cha kukupa zaidi ya kukupa Kristo kwenye moyo wako. Maana Kristo ndiye kiongozi mwema wa safari yetu. Tukitaka tufike huko tuendako, marafiki wanaweza wakatupa wrong information, taarifa mbaya, taarifa zisizokuwa na misingi, lakini Kristo akikupa taarifa itakusaidia. Sawa? Kwa what we give, what we offer in Church Vine, we offer the word of God. Halafu ukuwe na neno likusaidia kupiga hatua kwenye maisha yako. Hallelujah. Now Jesus is full of grace and full of truth. Halafu kitu cha pili anasema kwamba aliyajua, sura ya pili, yaliyomo moyoni mwa mwanadamu. Pamoja na Kristo kuyajua yaliyoko moyoni mwako, je, Kristo anakupa neema? Hakupi? Now there is something to learn when you are walking in the path of God. Tunapotembea katika njia ya Mungu kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa Bwana wetu, our Master Jesus. Sawa. Yamkini unafahamu vitu vingi kuhusiana na rafiki yako. Yamkini unafahamu vitu vingi sana kuhusiana na ndugu yako. Lakini isikuzuie kuachilia neema ya Mungu kwenye maisha yao. What is grace? Neema ni nini? Neema iko beyond the understanding of man. Iko zaidi ya uelewa wa wanadamu.
Na ndio maana Kristo alivyokuja amejaa neema na kweli, Mafarisayo walishindwa kumwelewa, kwa sababu aliachilia neema kwa namna ambayo walikuwa na itikadi, walikuwa na mapokeo, walikuwa na udini, wakashindwa kuielewa neema. Ndugu, dini inaweza ikakuzuia kuielewa neema ya Mungu. Mapokeo yanaweza yakakufunga ukashindwa kuielewa neema ya Mungu. Lakini Kristo anataka atufunulie zaidi tuweze kuielewa neema yake, tutembee katika neema pamoja na kweli yake.
Amen.
The truth of the matter.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu amejaa neema na kweli, si ndio? Lakini pia Mungu ni Mungu wa haki na anahukumu. Na ndio maana dhambi ilibidi hukumiwe msalabani. Maanake sasa kuielewa neema haikupotezei kuiacha kweli. Yaani haikufanyi uiache kweli. Unapoielewa neema pamoja na kweli, unakuwa umembeba Kristo, umemtimiliza. Hallelujah. Now, kuna mtu mmoja anaitwa mwanamke Msamaria. Wengi wenu mmesoma historia yake, si ndio? Yohana sura ya 4 pale kuanzia 6 utasoma mpaka 26. 6 mpaka 26. Leo niko kufundisha zaidi, amen. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Hebu tuanze kuangalia maandiko kidogo. Yesu Kristo ameketi kisimani kwa sababu amechoka. Alafu akaja mwanamke Msamaria akamwambia, nipe maji ninywe. Ameketi wapi? Kisimani. Huyu tunayemjua ni Yesu anayetangaza habari njema. Huyu tunayemjua amekaa peke yake na mwanamke kisimani. Sasa swali linakuja kiudini udini, huyu si mtumishi huyu anakaa hapo na dada kufanya nini hapo kisimani? Peke yake wanafanya nini hapo? Wanazungumza nini? Ni rahisi sana kuquestion Yesu alikuwa anafanya nini na yule mwanamke pasipo kujua kusudi na dhumuni la Yesu kuketi pale. Yesu kuketi kisimani ilikuwa ni divine appointment kabisa ya kimungu, ilikuwa imekusudiwa. Hakuketi tu hivi hivi. Anaendelea kusema, kwa maana wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Mstari wa 9, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Wewe ni Myahudi, unatakaje maji kutoka kwangu? Kwa sababu Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani, walikuwa hawachangamani. Akasema kwamba maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria, unaweza ukaona pale. Yesu akajibu akamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke sasa akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yoyote atakayekunywa maji haya, maji yale nitakayompa mimi, hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemi chemi ya maji yakibubujika uzima milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akamwambia, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, Nanyi kusema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Haleluya. Check, ngoja nikutengenezee picha ama movie ama filamu. Yesu Kristo amesimama pamoja, ameketi kisimani, mwanamke wa Kisamaria anakuja. Tunaposema Msamaria mwema ni watu waliokuwa wanatoka Samaria. Haleluya. Amen. Tunasemaga mtu anayekusaidia ni Msamaria mwema, si ndio? Pia unaweza ukasema ni Msukuma mwema. Haleluya. Amen. Si ndio? Unaweza ukasema Msukuma mwema kwa sababu nimekusaidia mimi Msukuma. Haleluya. Unaweza ukasema pia Mhaya mwema. Si unaelewa? Ile ilikuwa ni Wasamaria, ni sehemu. Sawa? Ni sasa na kusema Wayahudi wema. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Msamaria mwanamke huyu alikuwa amekwenda kuteka maji. Alafu Yesu akakutana naye. Yesu akamwambia hivi, nipe maji ninywe. Umeona? Baadaye Yesu Kristo anamwambia kwamba laiti ungalijua, anamwambia kwamba naweza nikakupa nini? Kuna mahali anamwambia naweza nikakupa maji ambayo yatakuwa ndani yako yakibubujikia uzima wa milele. Hautapata kuona kiu tena. Maji yale nitakayokupa mimi. Yule mwanamke akasema, sasa Bwana wewe huna hata kitu cha kutekea, hayo maji unayatoa wapi? Yesu akamshangaa sana. Wewe unazungumzia maji, maji. Isaka baba yetu mwenyewe alichimba hichi kisima, wewe ni mkubwa kuliko yeye. Hata na maji haya akayatumia. Inakuwaje? Lakini pia story inaendelea. Yesu Kristo anamwambia hivi, yu wapi mumeo? Nenda kamuite mumeo. Yesu Kristo, kumbuka Mungu anajua yote, si ndio? Anafahamu yote. Na Yesu Kristo alikuwa anajua ndani ya moyo wake, akamwambia hivi, nenda akamuite mumeo. Jibu la yule dada lilikuwaje? Kama kawaida yake, kwa sababu alikuwa na manjemba kama matano yamepita. Akasema, sina mume. Yesu Kristo akamwambia, umenena vyema na umesema kweli, kwa sababu ulishakuwa na hawa na hata uliye naye sasa hivi si mumeo. Yule dada akapigwa na butwa. Wewe utakuwa nabii wewe. Wewe lazima utakuwa nabii. Unajuaje mambo haya? Unaelewaje mambo haya? Umeona? Alafu Biblia inasema kwamba baada ya kusema vile, yule mwanamke alivyoambiwa vile akabadilisha topic. Haleluya. Anasema hivi, sina mume. Mstari wa 17, Yesu akamwambia, umesema vyema sina mume, kwa maana umekuwa wanaume watano na yule naye sasa siye mume wako, hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Halafu akabadilisha mada, mstari wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Akasema ngoja turudi kwenye kiroho, mambo ya kuzungumzia madhaifu haya sio mazuri. Tuzungumze mambo ya kiroho kidogo. Unajua baba zetu, yani anabadilisha mada. Sasa kibinadamu, kwa sababu unajua mambo ya mtu sio rahisi kuyakimbia, si ndio? Sio rahisi kuyache kuyaongelea, lakini Yesu hakusimama akasema, rudi rudi kwanza tuzungumzie mambo ya mumeo, mambo ya kuabudu, kwamba usijidai kwamba wewe unajua kuabudu sana. Hapa tunataka tuzungumzie kesi moja. Wewe umekuwa na wanaume watano na kujua tusawazishe kwanza hili swala. Yesu akayacha ile mada, akaflow na mada aliyokuwa nayo yule dada. Umeanza kuzungumzia mambo ya ibada, basi tuzungumzie mambo ya ibada. Ulimwengu wa sasa ni rahisi sana mtu anapokuambia mambo yake, utashtuka mpaka utashangaa, utawatangazia mpaka kanisani. Huyu huyu jamani, hamjui yule mtu. Mungu kanifunulia yule jamani. Kumbe ndio huwa anakwenda kule, nimemuona kabisa wakati naomba. Huyu anajidai anaimba huyu, nimemuona. Sasa niwaambie hivi, iko hivi na hivi, unashindwa hata kumstai mtu kwa sababu umeijua kweli yake.
Lakini Kristo hakuwa hivyo, alimstai yule, alielewa kweli, kwa sababu alijua tayari, hata kabla ya kumhoji alijua. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Mungu anapokuuliza muda mwingine kwamba unataka mwenza, anataka kulisikia jibu lako. Unapomwomba Mungu, watu wengi waga wanakuwa na option, si ndio? Unapata option kwanza, afu ndo unaenda kwa Mungu. Mungu nisaidie mume. Kumbe mume wako ushamweka option ya kutosha kwamba huyu ndo yeye. Lakini Mungu anakuuliza ili useme moyo wako, kwa sababu anajua yote. Haleluya. Yesu hakuishia pale. Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, akaendelea kuongea naye kwa habari ya mambo ya rohoni, akamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tunachokijua. Lakini saa inakuja ambao wamwabudio Baba hawatamwabudu Yerusalemu wala katika mlima wowote, lakini watamwabudu katika roho na kweli. Halafu akasema maana Mungu ni roho, nao wamwabudio imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Katika roho na nini? Kweli. Lazima ndani yake iwepo kweli yake. Sio tu unaabudu ili mradi. Yaani watu wanafikiri ibada kuabudu ni kufunga macho tu na kuimba. Ndugu, unaweza ukawa unapayuka vizuri mbele za Mungu halafu huna ibada ndani ya moyo wako. Kwa sababu ibada ya kweli inatoka rohoni na ina kweli. Unapomwambia kwamba Mungu aweza, unawaza uweza wake, kweli anaweza. Hashindwi na jambo. Na ndio maana mama amesema kwamba unapompigia Mungu shangwe, unapomshangilia Bwana, hata ngome zinaanguka. Sasa hiyo ni ibada ya ndani sana ya kiroho. Na ndio maana ukikua katika kumwabudu Mungu, kuna wakati uombi, kuna wakati unakwenda mbele zake kwa kumsifu. Umepita viwango vya kuomba omba mbele za Mungu. Unajua Mungu unayemwabudu kwamba sasa ni wasaa wa kumwabudu Baba. Unaingia ndani yako, unamsifu Mungu, unaweka nyimbo tu za kuabudu, wala uombi hitaji lolote. Unamsifu na kumwabudu. Wewe Mungu unaweza. Ukuu wako ni mkubwa sana. Mkono wako mfalme si mfupi hata ukashindwa kugusa mahali. Unaanza kumwambia tu maneno Mungu ambayo ni maneno ya kumwabudu na kumsifu yeye. Haleluya. Amen. Wampige mawe. Haleluya. Ukisoma hiyo utaiona Yohana 8 pale kuanzia 2 mpaka 11. Wanamleta mwanamke mzinzi. Amefanya uzinzi mbele ya Yesu. Umeona wanamketisha pale, wanasema, mwalimu, tunajua kwamba Musa katika Torati alituambia mtu akifanya hii dhambi lazima apigwe mawe. Sasa wewe wasemaje kwa swala hili? Imagine Yesu anajua uhalisia wa jambo lile. Lakini Yesu alivyowachanganya watu, ndio maana anasema hivi, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Maana nini? The understanding of man can be disorganized by the grace of God. Yaani uelewa wako unaweza ukapotezwa kabisa na neema ya Mungu, kwa sababu neema ni beyond, nimekuambia. Wanatafsiri neema, wanatheolojia wanasema kwamba neema is the undeserved favor of God. Ni upendeleo wa kimungu ambao haujastahili. Yaani Mungu anapokupendelea kupita vile unavyostahili ndio neema. Yaani anakupa upendeleo ambao hujaustahili. Hallelujah. Amen. Anakupa upendeleo ambao hujastahili. Kwa hiyo ukielewa deep neema utashangaa sana kwenye maisha yako vitu ambavyo vinavyotokea. Grace is seeing beyond what the natural can see. Nikupe mfano wa neema. Neema ni kama hivi, mimi nishia kujifunza. Hebu nipe, nakwambia hivi. Okay, where's my phone? My phone is here. Hii simu sawa? Ninakukabidhi. Itumie. Sawa? Haleluya. Fanya nini? Itumie. Halafu navyomkabidhi aitumie simu hiyo, kwa sababu nimemkabidhi mimi, nimemwambia kwamba baada ya muda utanirudishia, sawa? Itumie kwa sasa kwa sababu unahitaji. Baada ya muda utanirudishia. Halafu anakwenda ile simu anaiharibu, inaharibika. Anapata woga. Oh, smartphone hii tufanye ni iPhone 10, eh? Sawa? iPhone 10, jamani, iPhone 10 na gharama, ni ya fedha sana, itakuwaje, nitailipaje? Anakuja anatetemeka mbele yangu, anakwambia jamani Frank, unajua ile nani sasa, anapita huku anapita huku, wakati mimi najua.
Simu kapoteza. Anavyoniambia kwamba simu karibu imeharibika na hajui, hana fedha ya kuilipa. Naambia umeharibu. Asema unajua yule nanili kama Adamu alivyosema, unajua Hawa yule uliyenipa, sasa mwanamke yule imekuwa hivi na hivi. Unaanza kujitetea. Alafu naambia okay, sikiliza nikwambie. Neema hivi umeiharibu. Okay, sawa, hamna shida. Sawa. Ni shilingi ngapi? Milioni 5 nilinunua. Safi. Okay. Nakwenda nachukua milioni 5, nanunua iPhone 10 nyingine. Nakwenda nachukua milioni 5 nyingine, nanunua iPhone 10 nyingine ya pili. Nakuja kwake, namwambia hivi, nimekusamea, usiwe na shida. Najua watu huwa tunaweza kujisahau tukaangusha hivi na hivi. Kwa hiyo nipe simu yako. Nipe simu hiyo. Nitoe mfano. Kwa sasa iPhone 10 ninakupa ya kwako hii hapa, lakini in case ukiharibu nyingine hii hapa. That's grace. In case imepata shida pasipo mimi hata kuwepo, usije tena unanililia, neema yangu imesha kutosha kwamba utatumia nyingine. Nimekusamehe, ulitakiwa kunilipa, nikanunua nyingine nikakupa na nikakuongezea nyingine. Hiyo ni neema. That's grace. Kwamba kuna wakati unahisi kwamba unatakiwa kulipa gharama, lakini Mungu amekuja anailipa gharama ya dhambi, lakini haishii tu kuilipa gharama ya dhambi, analipa gharama ya dhambi utakayoifanya. Na ndicho Yesu alichokifanya msalabani. Now this inawachanganya watu kwa sababu Mungu katika, ndio maana utasoma Biblia Yohana ile wa kwanza inasema hivi, kwa maana sheria ilikuja au Torati ilikuja kupitia nani? Musa. Lakini neema imekuja kupitia Kristo. Kwamba Musa alileta Torati na ilikuwa vyema, ilikuwa ni wakati wa kuipitia Torati, wa kuishi Torati. Lakini Kristo alivyokuja akaleta neema na kweli. Haleluya. Kwa hiyo the law came by Moses and grace came through Jesus Christ. Kwa dispensation ya Moses imepita, sasa inakuja dispensation ya Kristo. Na ndio maana waliomkamata mzinzi walitoka kwenye dispensation ama kipindi cha Torati cha Musa, wakamleta kwa Yesu neema, wakamuuliza wewe neema sasa, kwa sababu umekuja ulisema Torati imeletwa na Musa, lakini neema imeletwa na Kristo, sasa neema wasemaje? Neema ilifanya kitu kimoja, akaangalia chini. Biblia inasema akawa anachora chini, anatafakari. Sasa hapo anavyokuwa anatafakari, wengi wana ma assumptions za kwao kwamba alikuwa anafikiria nini, anawaza nini, Biblia haijasema. Sisi tunajua alikuwa anachora chini. Hatujui kama alikuwa anatafuta ufunuo, awajibu vipi, awajibu vipi. Mimi assumptions zangu najua ya kwamba alikuwa anamsikiliza Roho wa Mungu. Roho ndio mwamuzi mwema. Anasema nini ndani. Kuna wakati utawekwa kona, fanya maamuzi. Wewe si unampenda Mungu? Wewe si unamjua Mungu? Msikilize Roho ndani. Atakupa jibu la sawa. Haleluya. Kwa sababu anayajua yaliyoko mioyoni mwa mwanadamu, akainuka akawaambia, ambaye hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kuchukua jiwe na kumpiga. Halafu akaendelea kufanya mambo yake. Biblia inasema Wayahudi, huyu jamaa nayo. Neema imesema. Torati ilisema tumpige mawe na walikuwa tayari. Kashaharibu. Unajua vitu vingine, wengine wanastahili, washafanya uzinzi, wanatakiwa wapigwe mawe tu hapa. Wanatupa jiwe, kila mmoja mmoja anakwenda zake. Biblia inasema akabaki yule mwanamke, naamini kwamba machozi na makamasi yalikuwa yashamtilika kwa sababu kifo kilikuwa hapa jamani. Analia vya kutosha. Anategemea msaada wa neema. Torati kuna wakati haiwezi kukuokoa. Inaweza kukuokoa ni neema ya Kristo. Kwa sababu unayajua maisha yako. Kuna wakati hata kanisa linaweza likakutenga, lakini pekee anayeweza kukushika ni neema ambaye ni Kristo. Kristo akamwangalia yule akasema, wako wapi washtaki wako? Je, kuna mtu aliyekupiga? Kuna mtu aliyekuhukumu? Akasema, hakuna. Msante Baba, msante Bwana. Yesu akamwambia, hata mimi Sikuhukumu, nenda, ila usitende dhambi tena. Neema halafu kweli. Neema haifuniki tu dhambi, neema inakwambia pia usifanye dhambi. Kwa sababu wakati mwingine tunajifichia chini ya neema. Neema inanitosha jamani, kwa hiyo unafanya maisha yako. No, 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 no. Inaitwa neema na kweli. Kweli ni kwamba ukiendelea kuishi dhambi, dhambi mshahara wake ni mauti. Haleluya.